Ana biashara amehongwa. Zile sio hela zake, anapewa na mwanaume. Tunamjua yule hajai kuwaga na hela, biashara alizonazo wamefunguliwa na sponsor. Anapewa pesa na wanaume. Venye tunajua hata we pia uko na mwanaume. Haya, kama wanaume huku nje wanatoaga pesa, Kama wanaume huku nje wanafungulia wanawake zao biashara, Kama wanaume huku nje wanahonga, mwanaume wako ana shida gani? Kwa nini sio wewe ambaye ndo huyo mtu anayehongwa? Kwa sababu kama unaanza kufikiria mwanamke mwenzio anahongwa ili afanikiwe, we mwenyewe una mwanaume, kwa nini hajakuhonga? Eh? Tunajua mpenzi wewe uko na bwana, kwa nini hauna biashara kama wanaume ndo wanafungulia wanawake biashara? Uko tu busy. Amehongwa yule, amepewa pesa na mwanaume, hela sio zake, tunamjua ana mubaba. Kwa hiyo hata wababa hawakutaki. Toka nje kafanye kazi, hakuna mtu anahongwa. Kama wanawake wangekuwa wanafanikiwa kwa sababu wanahongwa na wanaume zao, wewe tunajua una mwanaume, huna mia, huna genge la nyanya, hauna juice point, hauna beseni la mboga, hauna kibanda cha kuuzia maandazi. Uko hapo bize kusema wanawake amehongwa yule, sio hela zake, mwanaume wake ndo anayemsponsor. Na tunajua una mwanaume wakwako hataki kukusponsor, hataki kukuhonga, hataki kukupa mtaji. Kama unaona wanaume wa wenzio wanatoa mtaji, kwa nini wakwako na wewe hasikupe? Kama unaona ni rahisi, Kama unaona ni rahisi kupewa mtaji, watu hawataki kukupa, Nyota yako ya bundi, hautakiwi, hawakutaki, hautakwi. Anahongwa yule, kuna mtu anampa hizo hela, sijui nini na nini na nini. Kwani wewe huongwi? No one wants to sponsor you. Na hakuna mtu anataka, na mwanaume tunajua unaye. Kwa wakwako sio kama wengine. Shuwaini.